Mheshimiwa Rais, nianze na jambo moja kabisa la kuwakumbusha Watanzania juu ya kitabu hiki ambacho ni maarufu kwa jina Ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi wa 2015. Mheshimiwa Rais, kitabu hiki ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi ibara ya pili pamoja na wananchi wapiga kura wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, kitabu hiki ibara ya 4, wakati unazunguka nchi nzima, uliwaahidi wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 4 kwamba serikali yako ya awamu ya 5 itahakikisha kuna amani, itahakikisha kuna usalama na utulivu wa hali ya juu, na uliwahakikishia kwamba maisha ya wananchi pamoja na mali zao vitalindwa kwa nguvu zote za serikali. Mheshimiwa Rais, naomba kwa unyenyekevu niuthibitishie umma wa Watanzania, mojawapo ya wizara ulizoziunda katika kutekeleza jambo hili la amani na usalama na utulivu na maisha ya watu na mali zao ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunawaambia Watanzania, tukiwa tunawathibitishia Watanzania kwamba pamoja na kwamba bado tuna muda mfupi wa kumaliza miaka 5, lakini Dr. John Pombe Magufuli ameweza kutekeleza ilani hii kuhakikisha nchi hii imetulia mahali pake. Mheshimiwa Rais, kulikuwa na matukio ya ujambazi wa kutumia bunduki. Leo Mheshimiwa Rais, inakuwa ni historia. Wananchi wanalala bila kusikia milio ya bunduki. Tumpigie makofi matatu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kulikuwa na ajali nyingi sana za barabarani, lakini Mheshimiwa Rais uliendelea kutuhimiza wizara yako, na sisi tukasema hatutakuangusha, na ndiyo maana leo Mheshimiwa Rais, ajali ambazo zilikuwa zinachukua maisha ya watu wengi pamoja na mali zao sasa zinaenda ukingoni. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, zamani tulifika pahara wananchi tukawa tunaogopa majambazi kusafiri nyakati za usiku, tulikuwa tunaogopa majambazi hata baadhi ya maeneo kwenda. Tukafika pahala kana kwamba majambazi ndiyo yanapanga ratiba za Watanzania, ni saa ngapi Watanzania waendelee kufanya kazi. Tulifika pahala majambazi yakatupangia ratiba, mabasi yasafiri saa ngapi na maeneo gani. Mheshimiwa Rais, nataka niuthibitishie kwa niaba ya serikali yako umma wa Watanzania, leo mwananchi anayesafiri kutoka mikoa ya kaskazini anaenda Mbeya, anaenda Songea, anatoka mikoa ya Dar es Salaam anakwenda kanda ya Ziwa Mwanza, wanatoka Arusha, leo wanasafiri bila wasiwasi masaa 24. Makofi matatu kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Rais, kumekuwa na maneno watu wanasema fedha ambazo unawaambia unakusanya za kutosha kwa ajili ya nchi hii, na kwamba nchi hii sasa umeipaisha katika uchumi. Wapo watu ambao pengine pamoja na kwamba wanaona lakini hawataki kukubali matokeo. Nataka niwahakikishie ibara ya 146 katika ilani hii mabano ndogo 5 uliwahakikishia Watanzania kwamba vyombo vya ulinzi na usalama utavipatia makazi kwa ajili ya kujenga ari na morali kwa askari kwa ajili ya kuendelea kulinda nchi hii, amani na usalama wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, nawathibitishia umma wa Tanzania kwamba kama kuna wakati Mheshimiwa Rais umevisaidia vyombo vyako vya ulinzi na usalama kwenye eneo la makazi ni katika kipindi hiki cha serikali yako ya awamu ya 5. Na ndiyo maana vyombo vya ulinzi na usalama, iwe ni polisi, kila kukicha majengo ambayo unatupa fedha tunaendelea kuyazindua. Tunakuwa na majengo ya uhamiaji, tunakuwa na majengo ya zimamoto. Na leo Mheshimiwa Rais, Jeshi la Magereza Tanzania katika historia ambayo leo unaenda kuiandika, walikuwa na majengo duni. Tangu mkoloni alipoacha jeshi la magereza hapa, hawakuwahi kuwa hata na nyumba moja ya ghorofa. Leo Mheshimiwa Rais umetujengea magorofa ambayo umeandika historia, ambapo vijana wetu sasa wataenda kuishi na kufanya kazi kwa moyo mkubwa na ari kubwa. Na nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais, ulipotupatia fedha bilioni 10 kujenga makazi haya ya askari, yalikuwa yamelenga kujenga magorofa 4 katika nyumba moja, block moja. Lakini TBA walipokuja hapa hatukuweza kutimiza azima hiyo.
Lakini naamini alipita hapa Ibilisi Shetani na jeshi lake, na Ibilisi Shetani alipokuja akakalia saiti hii, ndiyo maana TBA walikuwa na kigugumizi kwa sababu walikuwa wamepigwa upofu. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe kama amiri jeshi mkuu ulipotinga hapa ukiwa na majeshi mawili, jeshi la Mungu pamoja na jeshi lako la ulinzi wa wananchi wa Tanzania na JKT, jeshi la Ibilisi Shetani waliweza kukimbia na kuiacha saiti, na ndiyo maana saiti hii ikakaliwa na majeshi yako, na matokeo yake Mheshimiwa Rais tumeyaona, ambapo leo unaenda kutukabidhi nyumba hizi. Na wale wanaoendelea kubeza juhudi zako Mheshimiwa Rais, wale ambao wanaona kwamba macho yao hayaoni, lakini tunawaambieni siku za serikali ya awamu ya tano zinafikia mwisho. Watanzania wenye imani, Watanzania wenye moyo, Watanzania wanaokuunga mkono ni 99.1%. Ako ka 0.1 ni wale ambao mioyo yao imeshikiliwa na adui shetani, lakini na wao pia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai washindwa na walegee, na ninawafungua minyororo ya upofu ili na hiyo asilimia waweze kukubali kazi unayoifanya. Na Mheshimiwa Dr. John Magufuli, namalizia kwa kusema, kwa kuwa katika kipindi hiki Watanzania wamekuweka juu ukang'ara, imekula kwao, utaendelea kuwa juu tena juu zaidi. Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa nyumba hizi. Kama nilivyotangulia kusema, hatuna sababu ya kuendelea kuwa ombaomba wa nyumba hizi, kwa sababu Mheshimiwa Rais unajukua mahitaji yetu, unayafahamu, una uchungu nayo, na ndiyo maana unaendelea kumwaga fedha, na hizi fedha unazozimwaga kwenye vyombo hivi vya ulinzi na usalama, zile huduma wanazozitoa na matokeo ya amani wanayoiona na utulivu, ndizo fedha za walipa kodi zinazowafikia wananchi kwa njia ya huduma. Na ninataka niwaambie Watanzania, siku mkibeza juhudi hizi zinazofanywa na kupitia amani ikakatika, usalama ukakatika, fedha zote Mheshimiwa Rais atazielekeza kununua marisasi, kununua mabomu kwa ajili ya kulinda nchi. Matokeo yake hatutajenga hospitali, watu hawatajenga shule, watu hawatalima, na matokeo yake nchi itakuwa masikini. Magufuli oye!